Eti kuna mtu anasema tunaanza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Mungu haanzagi na mtu. Unaanza mwenyewe. Mungu atakukuta wakati umeanza. Imani sio kuanza na Mungu. Imani ni kuanza peke yako, Mungu atakukuta umefanyaje? Umeshaanza. Hasa hapa mwanzoni lazima uanze peke yako. Sio unaanza na Mungu, unaanza peke yako. Yaani umuoneshe Mungu kwamba uko serious na kazi unataka kufanya. Hapa mwanzoni hapo. Sasa inaweza kachukua years, yani inaweza kachukua mwaka hadi mwaka na nusu. Unasema hivi na maana watu hawaelewi mimi ninachojua jamani. Yaani ni kitu kizuri kitawasaidia. Kitawasaidia kimemsaidia nani? Hata wewe mwenyewe akija kusaidia bado. Hakuna mtu anaunga mkono kwa sababu hata mwenyewe unateseka tu, hata kusaidia. Sasa ile ni phase ya kwanza. Ni ile sehemu ya kwanza kabisa. Hapa tunasema unatengeneza kitu kinachoitwa foundation. Yaani ule msingi wa unachofanya. Kwa sababu wazo ni la kwako mwenyewe. Kwa hiyo lazima utengeneze msingi wa lile wazo. Hapa ndio mawazo mengi yanakufa. Ukienda shambani, unaenda kulima. Unavolima shamba, unakuwa mwenyewe. Si ni kweli jamani? Kupalilia, unakuwa mwenyewe. Siku mahindi yameanza kuchanua, yameanza kubeba, unakuta wageni wageni ndio wanakuja kwa sababu wanajua hata wakija hapo mwisho wa siku utawachia mahindi. Lakini kipindi cha kupalilia, cha kulima, uko mwenyewe. Uko mwenyewe. Ukija kwenye mavuno pale, wanajaa wageni, ndugu, jamaa, marafiki wanakuja. Wanajua hapa ndugu yangu tayari maisha. Sijui umenielewa. Sasa angalia, ukienda shambani ukachimba, ukachimba, ukakutana na kisiki, mawe, ukutana na vitu vya ajabu ajabu, miamba, jembe likapinda, unafanyaje? Unaacha shamba au unabadilisha jembe? Unaacha shamba, si ndio? Unabadilisha nini? Asa wengi wanaacha. Alikuwa kwenye wazo lake hapa mwanzoni. Maana hapa ni wewe mwenyewe ndugu yangu. Unachimba vitu. Wengine atakapokuwa anakuja kupalilia, shamba lishakuwa liko vizuri. Kama kuna tahadhari wewe ulishaweka, ulishajua kwamba hapa na tahadhari. Hapa nahitaji hiki, hapa nahitaji hiki. Hasa hapa mwanzoni watu wengi wanaacha sana. Kwa sababu wanajikuta kwa wenyewe. Hakuna mtu anaunga mkono. Kuna mtu ulikuwa unamwamini kwamba jamaa atanisaidia. Unakuta jamaa yani kama amelegea tu, hana mpango na wewe. Sasa jamaa, hata huyu jamaa amekataa, hata huyu mwenyewe jamani. Kweli hata huyu. Acha na mambo hata huyu, hakuna mtu anaunga mkono kitu ambacho hakioni. Kikianza kutokea ndio watu wanasogea. Wanasogea. Kwa nini? Hata wewe mwenyewe. Mimi nikikupa wazo hujaona matokeo. Si unapata shida kwenye kuniunga mkono? Kwamba pesa yangu si utapotea, nguvu yangu si itapotea, tukiaibika. Si umeelewa? Kwa inabidi sasa wewe ndio utengeneze msingi. Utajikuta unaanza mwenyewe. Utajikuta kati ya mwaka wa kwanza hadi mwaka na nusu. Unajikuta unapambana tu mwenyewe. Hakuna mtu anakuunga mkono. Ndio hiyo unasema unaenda kwa mtu unaongea naye kuhusiana na wazo lako anakataa. Unaenda kwa mwingine unaongea naye anakataa. Pale unapoendelea anakataa anakataa, ndio unajijenga. Unaelewa, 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 okay. Sasa hii ni ile sehemu ya kwanza. Sasa iko hivi. Ukiongea na mtu, mimi nilikuwa na mtazamo mmoja. Nikiongea na mtu nikiona hajaniunga mkono, mimi nilikuwa naamini hivi. Yule mtu sio hataki kitu changu, ila hajanielewa. Kwa hiyo mimi nikajipange upya. Kwa nikiongea na mtu amekataa, najua hajanielewa. Kesho naenda kujiongeza. Nikijiongeza narudi. Nikiona na haja kurudi kwake narudi. Nikiona sina haja naye kurudi naye naenda kwa mtu mwingine. Hiyo ndio mtazamo ulinipelekea mimi niendelee. Kwamba kila nikifanya kazi na mtu anakataa, naenda kujikoki upya. Naenda kujifunza upya. Nikijifunza, maana msingi wangu unazidi kudumu. Kitakachotokea, utajikuta mtu mmoja amepokea wazo lako. Akipokea wazo lako, linaanza kuleta matokeo. Mara nyingi sana wale watu wako wa karibu huwa waungi mkono wazo mwanzoni. Kwa sababu gani? Wanaamini wanakujua. Huyu jamaa huyu unatuletea mawazo wewe, mtoto fulani wewe. Umesema umesoma shule na wewe unarudi tunakuona unachunga mbuzi hapa. Wewe, yani uko wewe ni wewe, kwamba utaleta kitu cha maana. Wale watu ndugu, jamaa, marafiki wanaokufahamu hawaungi mkono. Wanakujaga baadaye. Hasa angalia, watu ambao watakuwa wa kwanza kuunga mkono ni wageni kabisa.
Kwa mafunzo zaidi tufuatilie YouTube kwa jina la Kuku Uchumi au tupigie 0766387914. Kuku Uchumi, badili ufugaji kuwa kazi.